Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupe yaliyo na takataka, uoshe kwa damu ya kondoo. Nguo ni kijito cha tiririka, na uoshe kwa damu ya kondoo. Yatupe yaliyo na takataka, na uoshe kwa damu ya kondoo. Nguo ni kijito cha tiririka, na uoshe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa,
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
kuoshwa.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Amina. Uwe safi kwa damu ya kondoo, kuoshwa. Umeoshwa, umetakasika, damu ya kondoo imekuosha. Makofi kwa kondoo, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Yesu anapendeza, Yesu anapendeza. Tafuta mahali ukae, tafuta mahali ukae. Mahali umeketi hapo, salimia ndugu yako, mwambie karibu kwa ibada. Kwa majina yangu ni mtumishi Charles Opondo Ongoro. Namshukuru Yesu kwa ajili ya kusanyiko hili na vipindi vyote tunavyopitia. Vingine ni vizito, lakini Yesu anajua ni kwa nini na ni kwa nini ametuunganisha pamoja. Hapo mahali umeketi, jijenge tu katika nguvu za Kristo, maana imani na haki yako iko pamoja nawe. Pigia Yesu makofi mazuri. Ujumbe wangu wa leo ni mambo ya hekima. Hatutakuwa na mambo mengine, ila leo tutafundishana mambo ya hekima ama maneno ya hekima. Juzi nafikiri kama wiki moja nilipokuwa nafundisha, nilisema Katikati ya wiki hii nilisema ya kwamba ukiona mtu anakuuliza swali, hilo swali amekuuliza mara moja, amekuuliza mara mbili au hata mara tatu, tafadhali jaribu kufikiria sana, kwa sababu mtu anapouliza swali huwa anauliza ikiwa ashakuwa na hakikisho ya kile anachouliza. Haya ni mambo ya hekima tu. Unaweza ulizwa swali mara moja tu na ikawa na uzito wake. Kwa hiyo mtu akikuuliza swali, usijaribu sana kutafuta njia ya kudanganya, kwa sababu huyu mtu anayekuuliza tayari ashatafuta ukweli na jibu yuko nalo. Kile anataka ni hakikisho kutoka kwako. Kwa hiyo kama una jibu la kweli, mpatie jibu la kweli. Lakini ukipeana jibu la uongo, huyu mtu hata kuamini siku zote, maana tayari anakuuliza kitu anachojua. Na ni wengi wanafanya hivyo, hata katika ndoa mambo ni hivyo. Ukiona mwenzako anakuuliza swali, jaribu kutafuta jibu la kweli, wachana na korakora ile korakora, wachana na, tafuta jibu la kweli umpatie, naye atakuamini na utaona amani siku zote. Kwa sababu pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Unastahili sifa, unastahili sifa. Makofi kwa Yesu. Na haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo huvunja nyumba zetu. Haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo huvunja urafiki wetu. Unaweza kuwa na rafiki yako ukamuuliza swali akakudanganya na unajua ukweli, huyo mtu hutamwamini tena. Kwa hivyo leo tunazungumza mambo ya hekima, ninakufundisha. Ukiulizwa swali jibu vile lilivyo, nawe utabarikiwa. Makofi kwa Yesu. Hebu fikiria, mtu hawezi kukuuliza swali mara tatu kama hajafuatilia hilo jambo. Lakini huwa tunajisahau. Ukisikia mtu amekuuliza swali, kuwa mtu wa hekima sana. La ukweli huweka mtu wazi. Yohana 8:31 na 32. Mtaijua kweli, nayo ile kweli itawaweka huru kweli kweli. Wewe ukiwa mtu mkweli, tarajia mema, yani na kuombea mema. Hakuna siku utakuwa na shida. Shida yako itakuwa ni kuja na kupi, kwa sababu ile kweli yako itakutetea. Makofi kwa Yesu. Ni vizuri kuelewa uko kwa ibada gani. Si ni sawa? Maana sasa hivi mimi nikiongea najua naongea na wahubiri wote, kwa sababu najua hapa ndani kila mmoja ni mhubiri. Kwa hiyo nisikize tu kwa makini. Kama uko hapa ndani, elewa ibada zetu, na sio zetu tu, elewa ibada popote unapoenda. Kwa mfano, tuko na ibada ya wazee. Wakati umeteuliwa kuhubiri kwa ibada ya wazee, omba Yesu akulenge na mambo yanayohusu wazee. Utasaidia wazee, lakini kama unaenda kufundisha wazee na huku unachukua Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, wazee wako wapi hapo? Jaribu kutafuta ibada ama neno ambalo linaendana na kukata wazee ama kuwahuisha wazee ama kuwashauri wazee. Kuna maandiko yanasema mawaidha ya wazee ni muhimu sana, maandiko kama hayo. Na pia unaweza kutafuta maandiko yanayomweka mzee katika njia ya kuwa mtu mwema ndani ya nyumba yake. Pengine ni mzee mkali, pengine ni mzee wanasemaje, bahili, stingy, yeye peni lake likianguka anatafuta hata na tochi chini ya kitanda. Mzee shilingi 10 ikianguka siwache mtoto atatafuta. Unakuta mzee ameinama kabisa, watafuta nini? Dala. Mzee wewe mpaka chini ya kitanda, wacha mtoto atatafuta akanunue biskuti. Lakini mzee wewe mpaka nipatieni mulika mwizi hapo.
Chini ya kitanda. Wacha mama atachukua hiyo. Sasa unatafuta jumbe za wazee. Ikifika kwa wamama, mafunzo ya wamama mnayajua. Mama, omba Yesu akupe neema ya kufundisha wamama wenzako. Inaweza kuwa na tofauti na ibada kama ya leo, si ni sawa? Lakini Yesu akupe maandiko ya kuhusu wamama. Okay, tukifika kwa vijana, je, vijana wanataka nini? Vijana wanataka nini? Si ni sawa? Sasa unaenda na maandiko yanayolenga matatizo ya vijana ama kuwainua vijana katika imani, si ni sawa? Sasa ukiwa katika ibada kubwa kama hii, unaweza changanya mambo yote vile Yesu atakuongoza, lakini itakuwa jambo ambalo halieleweki kama utafundisha vijana mambo ambayo haiwahusu. Ninaomba sana tuelewe ibada zetu. Si umepata kitu? Na ukiomba Yesu atakupeleka tu. Ukiangalia kama Tito 2 mstari wa 6 inasema, enyi vijana watiini sijui nini. Kuna kitu hapo eh? Tito 2 mstari wa 6. Sasa unachukua ile ya vijana kufundishia mambo ya vijana, si sawa? Hakuna wengine anasema enyi watoto watiini wazazi wenu, Waefeso nafikiri hapo. Sasa unakwenda na ile, ni sawa? Sasa ukiwa namna hiyo utakuwa na taratibu nzuri na kumbukumbu nzuri. Nafikiri nimekusaidia mahali, si sawa? Pigia Yesu makofi mazuri. Nitahubiri kwa muda mfupi tu, na kama utanielewa utapata kitu. Ujumbe wangu ni mambo ya hekima, ukipenda kuelewa maandiko. Katika hii dunia kuna watu wanalewa madaraka, kuna watu wanalewa mazungumzo, kuna watu wanalewa utajiri wao, kuna watu wanalewa mazungumzo yao. Mpendwa, wewe na mimi tusilewe ulevi namna hiyo. Wengi tumezoea ya kwamba mlevi ni yule aliyekunywa pombe, lakini kumbe kuna watu wanalewa pasipo kunywa pombe. Pombe siyo inayolewesha. Tajiri yoyote amelewa utajiri wake. Sisi tunapaswa kulewa wokovu. Wokovu ndio ulevi wetu. Tulewe katika Roho, Roho Mtakatifu akolee. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wengi walikuwa wanadhania kwamba kulewa ni mpaka unywe kileo. Kuna watu wanalewa kwa mazungumzo tu, mambo anayozungumza. Kuna watu wanalewa kwa baraka walizobarikiwa. Mtu amebarikiwa na watoto wawili watatu, anaanza kulewa kwa hizo baraka. Wakati anaongea na mama mwenzake, anamwambia wewe una nini wewe? Hata hujazaa, mimi na watoto wangu watatu, wewe hata ufai. Huo ni ulevi kama hujui. Umelewa kwa vile umepewa kikakulewesha. Leo nataka tufundishane mambo yanayotulewesha na kututoa katika utakatifu. Hata kwa mazungumzo yetu wenyewe tunalewa mazungumzo. Utanifanyaje wewe? Una nini wewe? Mimi na gari 4, mimi na nyumba 5 Mwembe Tayari, mimi na pesa benki. Huo ni ulevi, huo ni ulevi, huo ni ulevi. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza,
Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Makofi kwa Yesu.
Mwambie Yesu akutengeneze. Mwambie Yesu akufinyange hata kinywa chako. Maneno unayotamka, je, ni ulevi ama unatamka kusaidia? Kuna mtu anaweza kukwambia, wewe Karabu una nini wewe? Mimi na pesa bwana. Anakubwagia 10,000 hapo. Ule ni ulevi kama hamjui. Amelewa vipesa vyake alivyo navyo. Lakini kuna watu wamelewa wokovu, hata awe na milioni 10 hakuna siku utamsikia ametaja ana pesa, kwa sababu yeye amelewa roho peke yake. Anaelewa mambo ya rohoni. Pesa ni makaratasi, pesa ni takataka. Makofi kwa Yesu. Wapendwa, watu wanalewa. Kuna mtu anaweza kuja kwako akakuta umepika mrenda ama umepika nini mkunde ukachanganya labda na maharage, anakwambia wewe nyinyi mbona mnakula mavi? Vyakula hivi mnakula hivi vyakula mnakula vyakula gani jamani? Mimi siwezi kula hii. Anashika hivi. Jamani nyinyi mnakula nini? Si mtaoza tumbo nyinyi. Amelewa. Usiwe na yule amelewa. Yule amelewa, amelewa kwa kileo kisichoonekana, amelewa kwa mazungumzo yake. Isaya 29:9 kama sikukosea, soma hapo. Tunaweza kulewa pasipo pombe, pasipo kileo. Na wengi sana duniani wamelewa namna hiyo na hawajielewi. Dadangu, umepika nini leo? Ah, mimi leo nimepika chai rangi na muogo. Napenda chai rangi. Chai rangi. Mimi walai walai walai. Walai. Haki ya Mungu sinywi rangi. Haki ya Mungu. Huyo mwanaume akiniacha na rangi ataijua, atanijua mimi nani. Huyo mama amelewa. Amelewa. Kwani chai rangi si chakula? Hebu soma mtumishi. Soma. Soma mtumishi.
Isaya mlango wa 29 mstari wa 9.
Ehe.
Ngojeni mstaajabu,
Ngojeni mstaajabu.
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Wamelewa wala si kwa mvinyo,
Wamelewa wala si kwa mvinyo.
wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo.
Wamewayawaya, wamewayawaya, wamerusharusha maneno wala si kwa kileo. Ehe.
Mstari wa 10.
Tosha. Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Wamelewa wala si kwa mvinyo. Wapendwa, kuna watu wanalewa vitu vyao. Kuna watu wamelewa mpaka hivi sasa ukiwaambia kuna siku moja ataondoka duniani, anakataa, kwa sababu anaona vile vitu alivyo navyo vinamtosha. Tunalewa mazungumzo, tunalewa mali, tunalewa madaraka. Uko kazini, umepandishwa cheo, vile utakavyotumia wenzako na vile utakavyokuwa unaongea. Pengine ulikuwa chini ukainuka inuka, umekuwa supervisor, unawaambia watu nyinyi wajinga sana nyinyi, hata mjui mfanyalo. Umelewa. Madharau yale unayowafanyia ni ulevi pasipo kileo. Umejisahau mahali umetoka. Kuna mzee labda alitamani sana kuoa, akakaa muda mrefu, lakini baadaye Mungu akaja akampa mke. Kuna mama ametamani kuolewa muda mrefu, ametamani kuolewa mpaka ikifika wakati akaolewa. Anapoingia katika ile ndoa anaanza kulewa, anaanza kulewa. Anauliza wenzake, nyinyi mnafanya nini huko? Mbona hamuolewi? Mimi siwezi tembea na wamama ambao hawajaolewa. Kumbuka wewe pia ulikuwa pale, lakini sasa umebahatika, uko ndani ya ndoa, unaanza kudharau wengine. Huo ni ulevi pasipo kileo. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu unastahili sifa.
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 Wapendwa tunaofundishana pamoja siku ya leo, jaribu sana Usilewe kileo kisichoonekana kwa macho. Ni lazima ulewe mambo ya nini? Ya rohoni. Kwa mazungumzo tu tumelewa. Mtu akianza kuongea anaanza kusifu vitu vyake. Niko na gas cooker, niko na friji kubwa, niko na freezer, niko na nini. Amelewa huyo. Wewe unaona unaongea na mtu akiwa yuko sawa lakini amelewa. Jana nilikula kuku, juzi nilikula nini? Amelewa. Kuna watu wanalewa bila mvinyo. Makofi kwa Yesu. Wewe mwenye hekima usilewe namna hiyo. Ningependa udharau vitu vya dunia. Ndiyo tunavihitaji tukiwa duniani, lakini isiwe fimbo ya kuwachapia wengine. Isiwe fimbo ya kuwachapia wengine. Kuna mama labda yeye tangu aolewe hajawahi kupata mtoto, lakini wewe ukikaa na yeye unamwambia, mimi hata hivi sasa hili tumbo nalisikia hivi, ni mtoto wa 8 huyu. Yaani wewe ni kujigamba tu, Mimi na wa kwanza naitwa fulani, wa pili wewe unajua yeye hana, lakini wewe umelewa. Yaani umelewa na watoto 7 mimi na sijaona mshahara wangu, nafikiri kingine kiko ndani. Yaani unamtia maneno, unamuumiza mwenzako kwa ulevi. Ningependa leo tusilewe namna hiyo. Tumezoea kuona mtu amelala chini amelewa pombe. Hiyo sio. Sisi tunajua kuna ulevi mwingine ambao hunywi pombe na umelewa na ni dhambi. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Haya, pengine labda dada ameolewa juzi, akiona wasichana wanatembea, nyinyi nani mtaolewa lini? Basi kuzunguka tu hapa mtaani, mtaolewa lini? Kila akikutana na wasichana mtaani, mtaolewa lini? Amelewa. Yule amelewa. Amekunywa kileo kisichoonekana. Amekunywa kileo ambacho amelewa pasipo kile. Makofi kwa Yesu. Jamaa ameajiriwa kazi, akikutana na watu wasiokuwa na kazi, nyinyi mnasumbua bana. Mimi sikuambia mkose kazi. Saa yote mnazunguka tu mkisumbua watu bana. Kumbe ni ulevi, amelewa. Mtu amepewa madaraka anayatumia vibaya, ni ulevi, amelewa. Mungu anasema ngojeni mustaajabu. Mongojeni mfanye nini? Mustaajabu kwa wale wanaolewa pasipo mvinyo. Makofi kwa Yesu. Wakati mwingine unaweza kuona unaongea na mwenzako, kumbe umelewa na hujui. Mimi bana, unajua maisha yangu ni mazuri. Mimi hata nikifanya kazi siku moja napokea 10,000. Mimi naishi bana, mimi na kila kitu. Wewe chungana na hayo maneno yako, isije ikawa umelewa, isije ikawa umefanya nini? Umelewa. Huo ni ulevi. Isaya anakuambia huyo anayesema hivyo, ngojeni mtastaajabu, mtastaajabu. Watu wanalewa na mvinyo bila kunywa mvinyo, wanalewa pasipo kunywa mvinyo, na sana sana ni kwa mazungumzo. Unajiinua, unaongea wenzako vibaya, unajigamba, unajisifu, pengine una vipesa pesa, pesa zako zimekulewesha. Mtu akikuomba shilingi 5 ama 10, unamwambia nyinyi sasa nyinyi ni watu gani? Kuna mtu amewahi kusema kwamba nyinyi bwana hata hamfai kuishi. Yaani mtu amekuomba shilingi 10 unamwambia hafai kuishi kwa sababu wewe uko nazo. Ule ni ulevi. Kwa nini hafai kuishi? Kwa sababu hana shilingi 10? Hapana. Sisi tuliookoka jamani, tusilewe namna hiyo. Ulevi wetu usiwe namna hiyo, tusije tukastaajabu. Makofi mazuri. Wale unaowazungumza vibaya, wale unaowaonyesha ulevi wako, siku moja utastaajabu. Mungu anasema kuna kipigo kwa kulewa namna hiyo. Makofi kwa Yesu. Ningeomba hivi, hata kama uko nacho, hata kama umebarikiwa na vitu vya dunia, uwe na hekima yako ya kuzitumia. Siku moja nikawapa mfano. Kuna mtu anaingia kwa matatu, akishaketi, akiombwa pesa na kondakta, anatoa bunda zima ya 50,000.
Alafu anafungua pole pole, karibu karibu nusu saa, wa wa wa, anachagua mia mbovu pale katikati, mia ambayo kidogo imelegea, alafu anavuta anampa kondakta. Swali langu ni huyu mtu kama alikuwa anajua anaenda town, si angetoa ile mia akiwa nyumbani aweke kando? Kwa nini aitolee mbele za watu? Ule ni ulevi.
Ndio.
Anataka kuonekana, anataka kujionyesha kwamba yuko nazo, amelewa pesa.
Amina.
Makofi kwa Yesu. Jamani, wacheni niwaambie, hizi pesa na vitu vya dunia mnavyoona, usiringie wenzako. Hujui utalala wakati gani na hujui utaziacha zote wakati gani, na ukiziacha watakaobaki nyuma hawatazihurumia, watazirarua kweli, watakula kile wanataka. Kama ni kuku mbili mbili na pesa zako. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapendwa, tuangalie tabia zetu. Hii inatuleta kwa tabia na mazungumzo. Unapoongea na mtu, usiongee naye kwa njia ya kujiinua na kujigamba na pengine kumdhalilisha. Siku moja mkutano wa wamama, mama mmoja akaingia pale akapeana maoni yake, akasema mimi nilikuwa naona hivi, naona hivi, naona hivi. Alafu akaketi mama wa watu, kumbe kuna mama mmoja pale anajua huyu mama hana watoto. Akasimama akasema, leo tumeruhusu wamama wote waingie, lakini mkutano ujao hatutaruhusu wamama walio nusu waingie katika huu mkutano. Yaani analengwa yeye, yuko nusu hajapata mtoto. Sasa unakuta ule ni ulevi tu, amemdharau mwenzako kwa njia moja au nyingine, lakini wote ni wamama kwa mazungumzo. Mimi nakwambia, ikiwa unaishi mahali, jua kuongea na watu. Hata chakula, watu wanalewa chakula. Mtu anapika chakula kizuri tu, kimebakia, kesho asubuhi yote anaenda kumwaga jaani, kitaletwa kingine. Ule ni ulevi. Kuna watu wanataka kula kile chakula, wana njaa. Uliza jirani, wewe jirani, hizi chapati basi tumezipika jana usiku, unaweza kutumia? Kama atakula ale, lakini wewe umelewa chakula zile unaenda kumwaga jaa, alafu unaweka zingine. Watu wana ulevi namna hiyo, lakini nakwambia wewe na mimi tusilewe namna hiyo. Kuna kustaajabu, kuna kitu kinaitwa kustaajabu. Kuongea kwako kuwe ni kuongea kwa mtu ambaye ameokoka, yaani umelewa wokovu. Ukianza kumuongea Yesu, unamuongea Yesu kikweli kweli.
Kweli.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mtu alikuwa tu simple, ni mtu tu wa kawaida, lakini alipopandishwa madaraka, sikia vile anavyoongea, sikia vile anavyojigamba. Kuna watu wamelewa pia mavazi tu. Yeye akiamka asubuhi anavaa vazi moja kwa dakika 10, asharudi ndani amebadilisha. Yaani mchana mmoja anaweza vaa mavazi ya aina 10 kujionyesha kwamba amelewa mavazi. Lakini nawaambieni sisi ambao tumeokoka, tuangalie sana tusije tukahusishwa na ulevi namna hii, hasa kwa kuongea. Kuwa na utaratibu, kuwa na mwelekeo na uwe na hekima. Makofi mazuri, makofi mazuri. Hebu soma Methali. Nimesema mambo ya hekima, nataka usome tu Methali 17:26. Leo ni mambo ya hekima, maandiko tofauti tofauti, nafundisha tu nikigusia mambo ya hekima. Yesu peke yake ndiye tumaini. O Yesu peke yake ndiye tumaini. Soma, soma mtumishi, soma mtumishi, soma mtumishi.
Kitabu ni Methali mlango wa 17 mstari wa 26.
Ehe, ndiyo.
Tena kumwadhibu mwenye haki si vizuri,
Tena kumwadhibu mwenye haki sio vizuri,
wala si kwema kuwapiga wakuu kwa unyofu wao.
wala si kwema kuwapiga wakuu kwa unyofu wao.
Wow.
Makofi kwa Yesu. Mwenye haki akiadhibiwa sio Vizuri.
Ndiyo.
Tena si vyema kuwaadhibu wakuu kwa unyoofu wao.
Wow.
Hapa tukizungumzia wakuu ni kwamba kuna wakuu labda naweza kusema aina tatu. Kuna wakuu wa serikali, kuna wakuu wa dini na pia kuna wakuu wa wokovu. Maana dini na wokovu ni vitu viwili tofauti, si ni sawa? Wakuu wa serikali ama utawala wa serikali, mara nyingine huwa tunawalaumu kwa sababu kadhaa wala kadhaa, lakini huwa si vyema kuilaumu serikali kwa mahali ambapo imetenda kwa unyoofu.
Ndio.
Sio tulaumu kila kitu. Ikiwa wametenda vyema wanastahili kusifiwa kwao, si ni sawa?
Amina.
Ikiwa wametenda vibaya tunastahili kuwalaumu. Vivyo hivyo na wakuu wa dini. Hivi unaona huwa tunasema dini ni wabaya na dini ni shetani, lakini kuna mahali hiyo dini inaweza tenda jambo zuri. Tusiwahukumu wala tusiwapige kwa ajili ya kile wametenda kwa kunyooka, si ni sawa? Mathayo 5:20 inasema haki yetu isipozidi ya Mafarisayo hatutaona ufalme wa mbinguni. Mafarisayo na waandishi ndio wakuu wa dini, si ni sawa? Lakini kuna haki wako nayo, maana inasemekana haki yetu isipozidi haki yao.
Wow.
Kwa hivyo kuna kahaki wako nayo pale, si ni sawa?
Ndio. Amen.
Hiyo ni kumaanisha kuna mahali wanaweza kutenda kwa unyoofu.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Sasa wakitenda kwa unyoofu tusiwahukumu wala tusiwapige, ila kuna mambo labda hawajajua, na akitaka kujua ama akitaka kujulishwa anaweza kufanya nini? Kujulishwa.
Julishwa.
Kwa hiyo dini nayo kuna mambo dini inatenda kwa unyoofu, hapo tusiwapige kwa sababu ya unyoofu wao.
Wow.
Lakini tumezoea wale ni wa dini, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Kuna wakati hiyo dini nayo inatenda jambo jema, na wakitenda jema tusiwapige kama maandiko yanavyosema, msiwapige wakuu kwa ajili ya unyoofu wao. Makofi kwa Yesu. Kwa mfano tu, kuna mafundisho yalikuja na yakapita, lakini mimi nasema tu hivi, ikiwa kungekuwa hakuna polisi wala hizi koti hapa duniani, wapendwa tu, hatungeishi hivi sasa. Ndani ya Bombolulu hiyo hakuna ulinzi wowote, si watu wangekuwa wanachinjana tu humu, lakini kwa sababu unasikia kuna polisi utaogopa. Sasa ikiwa hivyo, tusifu serikali kwa hii. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Kuna ulinzi wa Yesu kweli, hatukatai, lakini kuna ulinzi wa nje ambayo Yesu ndiye anamtuma yule mtu aje akulinde wewe. Kwa hivyo kukitendeka kitu kilichonyooka, jamani, tukubali. Kikitendeka kitu kisichofaa, basi ni tuwapige vita. Ujumbe ni kuelewa maandiko na mambo ya hekima. Kama utanielewa, utanielewa tu vizuri. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Mimi nasema hivi, ninaisifu jela Shimo la Tewa kwa kuninyoosha. Mariko, unaelewa? Ninaisifu maana kuingia pale tulipata kitu. Siku 30 tulitoka na tulitoka na hekima. Tulitoka na nini? Hekima. Kwa hivyo na tuisifu kwa ajili hiyo. Kuna mambo unaweza kuwa unatenda, unajua unatenda kweli, lakini siku moja ukibanwa vizuri utajua njia ya kweli ni hii. Makofi mazuri, makofi mazuri. Kwa hiyo wakuu wakitenda vyema tuwasifu, wakitenda mabaya tuwachane na. Hata katika wokovu pia, sote tumeokoka hapa, lakini hata ndani ya wokovu kuna mambo yanaweza kutendeka mabaya tukayakataa, lakini yakitendeka makuu na mchungaji, unasema kweli mchungaji amesema ama amefanya. Kwa hivyo tusifu kile kilicho sawa, kilicho kibaya tuachane nacho. Makofi kwa Yesu. Lakini ukichanganya mambo unaweza kuja kupata hasara, Unaweza kuja kuumia. Makofi mazuri kwa Yesu. Nikiwa hapo jamani, nasema kitu kimoja. Hapo nyuma tulikuwa na kasumba ya kwamba hatuwezi kupelekana barazani, hatuwezi kushtakiana, hatuwezi kuwekeana vikao kama jambo linaenda vibaya, kwa sababu sote ni wateule, tuache tu. Hapana, kuweka baraza au vikao ni jambo ambalo liko kwa Biblia na Yesu amelizungumzia kwa ufasaha sana. Yesu anasema katika Mathayo 5:22. Hebu soma hapo. Atakayemfiolea mwenzake anahitaji baraza. Na huyu ni Yesu anaongea. Lakini ukimuita mtu njoo tukae tuongee hili jambo, mtu anasema mimi sitaki kuitwa vikao, mimi sitaki baraza. Lakini Yesu mwenyewe, huyo ni Yesu. Haya ni maneno ambayo ni Yesu mwenyewe anaongea. Hebu soma mtumishi, Mathayo 5:22.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 5 mstari wa 22.
Ndiyo.
Basi mimi nawaambieni,
Basi mimi nawaambieni,
kila amuonaye ndugu yake
kila amuoneaye ndugu yake hasira inampasa hukumu,
hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake
na mtu akimfiolea ndugu yake itampata baraza.
itampasa baraza.
Jamani, hebu rudia hilo andiko.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 5 mstari wa 22.
Ehe.
Basi mimi nawaambieni,
Yesu anasema basi mimi nawaambieni,
kila amwonaye ndugu yake hasira
kila amuoneaye ndugu yake hasira itampata hukumu.
itampasa hukumu,
Tuendelee tu.
na mtu akimfyolea ndugu yake
Na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza.
itampasa baraza.
Kufyoa ni kumpigia mwenzako kelele. Kufyoa ni kumdharau mwenzako. Kwa mfano hapa kanisani, mtu anaweza kumtendea mwenzake jambo baya, akamkasirisha, akamfiolea, akamtukana. Sasa mtu huyo ni lazima kanisa likae, baraza limuite kwamba ndugu yangu, mbona umemfiolea huyu ndugu yako, apate kujieleza. Na huyo ni Yesu anaongea. Lakini tukiitwa mahali ili tujieleze, unakuta mtu anakataa. Na Yesu alijua hiyo ndiyo njia ya pekee ambayo kanisa litakuwa kwa kuulizana maswali wenyewe kwa wenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Wapendwa, ukiona mchungaji kama mimi na baadhi ya wazee wa kanisa na wachungaji tukiita mtu tuongee naye, huwa hatutumii akili zetu. Ndio nikakwambia ni mambo ya hekima. Baraza inamfaa mtu ambaye anaanza kudharau kusanyiko, amedharau mchungaji, amedharau mshirika mwenzake, amemtukana, ameweka madharau, kila anachoambiwa hataki kusikia. Yesu anasema inampasa baraza, huyo mtu inampasa aitwe, watu waongee naye, naye pengine ni shetani ameingia, tunaweza kuongea naye akatuelewa, ama hata tukaingia maombi kwa ajili yake na mambo ikasuluhishika. Mpendwa, ukiitwa kwa mazungumzo yoyote kubali, maana ndiyo Yesu aliyesema, sio mimi nimesema. Baraza ni kikao, watu wanakaa, na pengine labda ni kitu hujui, unafundishwa. Mama Pauline, njoo hapa, keti hapa. Naita wazee watatu wanne, tunakufundisha. Ukitoka pale unaelewa vile utakavyoenenda. Makofi mazuri, makofi mazuri. Hakuna mtu aliyezaliwa ikiwa anajua, lakini kwa kufundishana sote tunapata kujua. Makofi mazuri. Hebu nisomee Wafalme wa Pili 6:27. Wafalme wa Pili 6:27.
Kitabu ni
Ndiyo, akasema
Akasema, Bwana asipokusaidia
Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi?
nikusaidieje mimi? Ya sakafuni
Ya sakafuni
au ya shinikizoni?
au ya shinikizoni? Tosha tu, makofi kwa Yesu. Bwana asipokusaidia mimi nikusaidieje? Ya sakafuni ama ya shinikizoni? Ningependa tu kueleza kitu, nafikiri utaelewa. Kuna msemo huwa tuko nao na tumeukataa kabisa, lakini nilijaribu kutafuta katika roho nikauangalia, ya kwamba inasema jisaidie nawe utasaidiwa. Inasema jisaidie, inasemaje huo msemo? Ehe, si ni sawa? Sasa tulikuwa tunakataa tukisema we utajisaidia vipi? Sasa huyu bwana mfalme anamjibu huyu mama, Mungu asipokusaidia mimi nitakusaidiaje? Hii ina maana huyu mama aliye na njaa ni lazima aanze kujisaidia yeye kwanza, na kujisaidia yeye kwanza ni kumpenda Yesu na amri zake na kumtumikia Yesu. Ukimpenda Yesu ni njia ya wewe kujisaidia. Ukimpenda Yesu umejisaidia, maana kupitia kumpenda Yesu, Yesu naye atakusaidia. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Kwa hiyo ninakwambia hivi, kujisaidia kwako sio kung'ang'ana. Kujisaidia kwako ni kumpenda Yesu na kumtumikia Yesu, naye huyo Yesu atachukua hatua ya kukusaidia. Ndiyo maana mfalme anamwambia huyu mama, huyo baba asipokusaidia mimi nikusaidie vipi? Inamaanisha huyu mama lazima ampende Yesu na aombe, alafu Yesu atamtuma mfalme akamsaidie, maana Yesu ana uwezo wa kutuma mtu akusaidie. Makofi kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri bwana. Hayo ni ya Elia hayo. Ngojeni kwanza, hayo ni ya Elia. Twende ya Yesu sasa. Makofi ya Yesu. Amina. Ukisikia jisaidie na Mungu akusaidie, kujisaidia kwako ni kumtumikia Yesu, kujisaidia kwako ni kufuata amri za Yesu, naye Yesu atakusaidia kwa sababu umeanza kujisaidia kwa kumpenda na kumtumikia.
Amina.
Makofi mazuri. Kuna vitu tusikatae katae tu. Unajua tulikuwa tumezoea kukataa kataa vitu. Je, usipojisaidia kwa kuomba Mungu atakusaidia? Na anasema ombeni lolote, usipoomba utapewa. Kule kuomba ndio kujisaidia kwako sasa. Huko kuomba ndio unajisaidia, alafu ungoje majibu ya Baba. Makofi mazuri kwa Yesu. Haya ni mafunzo tu ya hekima kidogo tu. Wacha tusome Methali 17:17. Ninataka kuacha nafasi ya maswali, pia nitaomba na watoto kadhaa na watu kadhaa, na Yesu atubariki. Soma Methali 17 mstari wa 17.
Kitabu ni Methali mlango wa 17 mstari wa 17.
Ndiyo.
Rafiki hupenda siku zote,
Rafiki hupenda siku zote,
na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu.
na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Nimewahi kugusia mambo haya siku za nyuma. Rafiki yako munaweza kula pamoja, rafiki yako munaweza kunywa pamoja, rafiki yako munaweza fanya kazi pamoja, lakini itafikia mahali pa taabu. Sasa rafiki atasema huyu ana watu wa kwao. Ni sawa? Tafuteni watu wa kwao, maana umemchosha wewe.
Wow.
Lakini ndugu atakufaa siku ya taabu.
Amen.
Ndugu atakufaa siku ya taabu.
Taabu.
Kuna ndugu aina mbili, ndugu katika roho na ndugu katika mwili. Lakini ukinielewa utachanganya mwenyewe. Ndugu yako kuzaliwa, mnaweza kosana, lakini shida ikikupata atakuja. Mama yako au baba yako mnaweza kosana, lakini kikiumana utamuona mlangoni.
Ndio.
Useme huyu ndio ndugu yangu tuliyetukanana, huyu atakuja na yeye ndiye atabaki kwa zamu wakati watu wote wameenda. Lakini rafiki mtakula pamoja, rafiki mtakunywa pamoja, rafiki mtafanya mambo mengi ya anasa pamoja, lakini wakati wa taabu itamchosha na atasema huyu ana wakwao. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo tukiwa hapa, mambo ya hekima, tukiwa hapa, wacha chuki na ndugu yako, wacha chuki na mama yako, wacha chuki na familia yako. Wazungu wanasema do not let anything come between you and your family. Family is family. Ikitokea shida, familia ni family. Hakuna siku watakuacha. Mama yako, mimi nimewahi kuona wamama wazee wanapanda basi, mama waendapi? Mwanangu ni mgonjwa Mombasa jamani. Mama anakuja Mombasa. Si Mombasa kuna marafiki? Mbona mama apande gari akija huku? Si marafiki wangemalizana na hiyo? Ikifika wakati wa taabu, ndugu yako, mama yako, familia yako ndio itasimama mbele. Na hiyo ni uelewe kuanzia leo. Kama uongei na ndugu yako na uko hapa, enda urekebishe, maana hakuna mwingine atakayesimama kwa zamu isipokuwa nani? Yeye. Hivi hata haya mambo madogo tu ya Shakahola, si unaona waliokimbia kule ni ndugu na marafiki. Marafiki umewaona ni ndugu wameenda, si sawa? Marafiki wamekaa kando, ndugu ndio anaenda. Rafiki anasema wale wa Makenzi wale wachana nao. Lakini ndugu hata jali kwamba wewe ni wa Makenzi wala nani, atataka kuja hapo palipo na polisi. Ushawahi kwenda mahali kuna polisi na huogopi? Kwa sababu ya damu ni nzito kuliko maji. Makofi mazuri, makofi mazuri. Kama uko hapa na huna uhusiano mzuri na wazazi wako, enda urekebishe mpendwa. Wakati wa taabu hakuna mwingine. Wakati wa taabu ni huyo ndugu ndio atasimama kwa zamu kwa ajili yako. Makofi mazuri. Mtihani mdogo tu, rafiki yako mnapendana kabisa, pigwa na homa ya wiki moja, utasikia anaulizia kando, fulani anaendeleaje huko, hafiki. Lakini ndugu yako atasema hapana, nimetoka kazini, lakini wacha nikamwangalie yule brother vipi. Lakini rafiki anasema, anapiga simu, unaendeleaje ndugu? Ah, niko vibaya. Anasema okay, sawa, tutaonana. Lakini ndugu yako lazima atafika, mama yako lazima atafika, baba yako lazima atafika. Wapendwa, tuangalie hili jambo. Nimeanza na ndugu wa kuzaliwa, naja katika ndugu wa roho. Kama kweli unanipenda katika roho leo, beba mzigo wangu. Haya ni mambo ya rohoni. Pigia Yesu makofi mazuri. Vile ilivyo katika mwili, kama wewe ni ndugu yangu katika roho, ukisikia ninapitia jambo, tafadhali jaribu kupafika.
Amina.
Tunajaribu sana sisi kufundisha hili jambo, kwa sababu unaweza kusikia mwenzako ni mgonjwa, amepiga simu ni mgonjwa, wewe umetulia tu, badala ya kutoka kwenda kumwangalia, na ni ndugu yako katika roho. Kama vile ilivyo katika ndugu wa mwili, sisi wa rohoni tuwe mara mbili yake. Maana ndugu wa mwilini inaweza kuwa hajaokoka, lakini wa rohoni awe mara mbili yake. Ndiyo maana haki yetu isipozidi ya Mafarisayo hatuingii mbinguni. Maana sisi tunafaa kufanya zaidi na zaidi. Makofi mazuri, makofi mazuri. Hata ndani ya ndoa zetu, rafiki yako mkubwa ni mume wako au mke wako. Inaanzia pale. Mtu ambaye anaweza kukuosha ukiwa mgonjwa, anaweza kukubeba ukiwa mgonjwa. Rafiki yako inaanzia pale. Na ukifanya urafiki, watu wanasema ndoa ni urafiki, na mkishakuwa marafiki wawili katika ndoa, hakutakuwa na shida, kutakuwa ni kuelewana na kusonga mbele na kusonga mbele, na Yesu anatangulia. Makofi mazuri. Andiko la mwisho, Habakuki 2:1, nikimalizia hapo. Habakuki 2:1, nitasoma mstari mmoja, lakini kuna siku nitaisukuma mpaka mstari wa 5. Tumalizie hapo. Soma mtumishi, tumalizie hapo.
Habakuki mlango wa 2 mstari wa 1 nasema, mimi nitasimama katika zamu yangu,
Ehe. Mimi nitasimama katika zamu yangu,
nitajiweka juu ya mnara,
nitajiweka juu ya mnara,
nitaangalia ili nione atakaloniambia
nitaangalia ili nione atakaloniambia
na jinsi nitakavyojibu
na jinsi nitakavyojibu
katika habari ya kulalamika kwangu.
katika habari ya kulalamika kwangu. Makofi kwa Yesu. Wewe mama uko hapa, wewe mzee uko hapa, uko katika ndoa, kila mara unalalamika ndani ya ndoa yako, mke wangu vipi, mume wangu vipi, lakini kuna kitu umesahau, hujasimama kwa zamu, hujasimama kwa zamu. Pigia Yesu makofi mazuri. Habakuki anasema nitasimama kwa zamu juu ya mnara, nione Bwana ataniambia nini kuhusu kulalamika kwangu. Ndoa yako ina shida mama, ndoa yako ina shida mzee. Umewahi kusimama kwa zamu? Umewahi kusimama juu ya mnara? Umewahi kungoja kusikiza Bwana atajibu nini kuhusu hayo malalamiko unayolalamika ndani ya ndoa yako? Simama kwa zamu. Mama, simama kwa zamu yako. Mzee, simama kwa zamu yako. Kusimama kwa zamu ni kumwombea mkeo, kumwombea mumeo, na kusimama kwa zamu yako kama mama au kama baba. Makofi mazuri. Mama, umesimama kwa zamu yako ama kazi ni kufura tu na kelele nyingi na kulalamika? Mzee, umesimama kwa zamu ama kazi ni kutega tu familia yako na kukataa majukumu? Simama kwa zamu na umuombe Yesu kama Habakuku alivyosema, nitasimama, nitasimama kwa zamu. Na wewe simama kwa zamu yako. Zamu yako ni kumuita Bwana, zamu yako ni kuongea na Yesu. Makofi mazuri. Jana nikifundisha katika kongamano nilisema mwanamme hafokewi, maana mwanamme ni mtawala. Ikiwa unamfokea mumeo, hiyo lugha wanaume wote duniani na hata nafikiri mbinguni pia hawasikii hiyo lugha. Hiyo lugha ya kufokewa hawasikii. Ukitaka amani na mume wako ni umwambie jambo kwa upole na mtaelewana. Mtaelewana. Makofi mazuri. Baba fulani, watoka wapi wewe? Wewe kutoka hiyo lugha hiyo hata ukiisema hatuisikii hiyo. Niulize kwa upole, umetoka wapi? Anatoka hapa nyuma. Kwani kuna shida gani? Keti tu. Alafu muulize, mimi sipendi ukienda sana hivyo ukiniacha peke yangu, kuna kabaridi kananipiga huo ukikaa karibu na mimi. Na sasa anajua kweli wewe ni mke wangu, nikiondoka kuna kabaridi huwa kanampiga, wacha nisiwe nikimwacha peke yake. Hapo si umetengeneza, lakini uko mlangoni umeshikilia hivi, watoka wapi wewe? Watoka wapi? Hiyo lugha wanaume wote wote, na hakuna siku mwanaume atasikia hiyo lugha. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Nikasema wanaume wanatafsiri kumtii kuwa ni upendo. Ukimtii mumeo anajua huyu mama ananipenda. Akikwambia hii usifanye na usifanye, anajua hapa kuna upendo. Lakini akikwambia hii usifanye na ufanye, tayari kuna minus. Kuna minus, kwa sababu ni kwa nini umeenda kinyume na yeye vile ambavyo alikuwa anakwambia. Makofi mazuri kwa Yesu. Kwa hivyo tusimame kwa zamu zetu. Mama, lea watoto. Mama, pika chakula kizuri. Pika chakula kizuri tu. Na mara nyingi tunasema ndoa, kila mtu anajua vile ndoa yake ilivyo, lakini kuna mambo tunaweza share pia katika ndoa. Ni vizuri sana kumuuliza mwenzako utakula nini. Usione haya, muulize tu utakula nini leo. Ni vizuri sana na inaeleweka. Lakini ukizoea kumfokea mwanamume, jana nikasema ukizoea kumfokea mwanamume, hata sisi wanaume tunaogopa wake zetu. Inafika wakati na kuogopa, maana nikianza kuongea umeongea 10, sasa nakuogopa. Ukiniwekea chai haina sukari, nitakunywa hivyo hivyo bila sukari.
Sababu nikiuliza sukari, yaani nimeleta shida. Sasa naungua na chai moto na haina sukari, lakini nasema wacha tu. Wacha tu. Unaweza kuwa sukari haikutosha hapo, umesahau kuweka. Lakini sasa nikisema sukari imepungua, hilo jibu kwanza. Nasema wacha nitafute amani na watu wote. Wacha ninywe hivyo hivyo hata kama ni moto. Yeah? Amina. Unaletewa chakula hakina chumvi. Chumvi ni dala. Wacha tuende hapo. Unaletewa wacha sukari si 250. Wacha tulikuwa chumvi ni dala. Unaletewa chakula ni 10. Haina shida. Unaletewa chakula hakina chumvi, lakini kuitisha chumvi ni shida. Kwa sababu ukisema niletee chumvi, utaambiwa kwenda zako wewe, mimi kila nikipika unaongea tu. Sasa inabidi chakula haina chumvi na unatafuna, unasikia yani unameza, unataka kulia na machozi. Makofi kwa Yesu. Pastor Ongoro amemaliza hivyo.